Mtu anakupiga bila sababu aina yoyote.
Mimi kaka sijamfanyia kitu wallahi, mimi hapa kaka, mimi sijamfanyia kitu. Nimepita tu kule amenipiga.
Mdogo wangu, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Yaani bora mtu hata unichezee mimi kuliko kukuchezea wewe.
Sio kaka, mimi sijafanya kitu.
Kukugusa wewe sasa mimi kanishika sehemu mbaya. Unajua jinsi gani tumeishi maisha gani magumu. Mimi na wewe tupo wawili kama dawa. Twende huko huko. Siwezi kukubali mdogo wangu. Yaani twende mdogo wangu, siwezi mimi nikakubali nikakuangalia mtu anakuja tu anakuja kukupiga. Haiwezekani mdogo wangu.
Ah, sema nini wanangu? Unajua katika maisha ya kweli dharau jambo.
Yeah. Dharau hazitakiwi.
Sema nini? Ngoja tuende mwanangu mwanangu.
Kwani msisitizo ukoje?
Msisitizo mwanangu, mimi na ghadhabu kichizi mwanangu, kuna chura kaniletea dharau sio poa.
Dharau gani akuletea mwanangu?
Yaani mwanangu chura kakuletea zarafu na kaka kabisa unamwangalia yani.
Oa wewe babu, mimi sina maisha hayo wewe. Ih? Oa umemwona Uchiro ndo anakuja na kaka yake.
Ah, mchura wenyewe ndio huyo chizi.
Wewe kumbe kishawasha.
Poa vipi mdogo wangu?
Baridi inakuwa vipi hapo wenyewe?
Kama kawa nimekufuata nataka kuongea na wewe, kuna kitu
Unataka kuongea nini na mimi wewe? Ongea hapa yenyewe sikana full shega tu kila kitu safi.
sema nini mwanangu? Mimi nimekuja kiwema tu, lakini naona mwanangu analeta dharau.
Oa, kaja na shangingi mwenzie.
Hii? Sasa ndo nini wewe?
Afu na wewe mzuri tu kama dada yako.
Naona mwanangu upo kishari kabisa mwanangu. Hasa mdogo wangu huyo hapo. Mpige, muumize, mpasue, fanya chochote unachojisikia. Kimaliza hapo, nigie mdogo wangu naondoke naye.
Sikiza ngombe kitu muone wangu. Au sio? Sio wenyewe tuna familia. Tuna wadogo zetu, tuna masista zetu. Mimi alikuwa mtu wangu. Afu dakika za mwishoni kuna dharau zilizotokea. Ndio kusababisha mimi mpaka nikampiga. Ila si kama simpendi. Ila all in all kiuni.